Lakini baadhi ya watu huwa hawako tayari kupima corona, pengine sababu huwa ni nini?
Pengine wengine wanaogopa, na ukiangalia miji yetu tunaishi hivyo hivyo, hatuna maski, hatuna nini, na maisha yanaendelea. Kwa hiyo wengine wana believe kuwa hakuna corona, ndio wale ambao hawaamini kupima.
Naamini. Na wewe ambaye unaamini kuna corona, utawapatia nasaha gani wale ambao hawaamini kwamba kuna corona?
Nasaha ni kupima, ndio muhimu, ujijue hali yako, manake maradhi yako.
Mm.
Tukiangalia kwenye ma TV mpaka wazungu wenyewe wavaa maski nini, ni kitu ambacho kiko, ushanielewa bana.
Mm. Naam.
Sasa ni lazima upime ujue hali yako.
Mm. Tangu kuzuka kwa corona mpaka kufikia sasa, umepitia changamoto gani wewe binafsi?
Changamoto ninapitia, tulivyokuwa tunapimwa kule, siku zote nilipimwa sawa, lakini kuna siku moja walinitia kile kijiti kikaenda deep sana, mpaka nikatoa machozi. Sasa ile kwangu mimi sikuona vizuri. Baada ya hapo ikawa sisikii harufu, sisikii taste ya kitu chochote yani, ushanielewa, perfume mwenyewe wapiga usikii kitu.
Na umeenda kupima tena baada ya hapo?
Sijapima tena.
Zile dalili ambazo mtu mwenye virusi vya corona huwa huonekana nazo, je, wewe umeshawahi kuzishuhudia?
Sijashuhudia. Kwangu mimi ama kwa mtu nimshuhudie.
Wewe peke yako, wewe binafsi.
Mimi sijasikia kichwa wala sijasikia nini wala nini.
Mm. Na je, mtu yeyote pengine umeshawahi kuona na dalili kama hizo?
Sijawahi kuona. Ila nishawahi kuona mtu akichukuliwa na ni mzima.
Mm.
Anaambiwa na corona, amepiga picha, anale alipima, baadaye akafuatiwa akaambiwa wewe una